Timu ya wataalamu wa shirika la afya duniani WHO imewasili mjini Tehran ili kusaidia nchi ya Iran katika juhudi zinazoendelea za kupambana na mlipuko wa virusi vya korona COVID-19 nchini humo. Timu hiyo itafanya kazi kwa karibu na mamlaka za afya na wadau wengine kutathmini juhudi zinazoendelea za hatua za kupambana na ugonjwa huo, kuzuru vituo maalum vya afya, maabara na maeneo ya mipakani ya kuingia na kisha kutoa mwongozo wa kiufundi. Kwa ujumla, lengo la ziara hiyo ni kubaini mwenendo wa maambukizi na hatari kwa umma, kutoa mwongozo wa kuimarisha na kuongeza juhudi za kupambana na mlipuko unaoendelea, ikiwemo makubaliano ya hatua za kipaumbele za kudhibiti mlipuko na kutoa mwongozo kuhusu kuimarisha udhibiti katika maeneo ambayo bado hayajaathirika na mlipuko huo. Hadi kufikia leo kuna visa 1501 vya COVID-19 vilivyothibitishwa nchini Iran, ikiwemo vifo 66. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Afya ya Iran, watu 291 tayari wanaruhusiwa kutoka hospitali baada ya kupona. Vifo vinavyotokana na historia ya kusafiri kwenda Iran vimeripotiwa nchini Afghanistan, Canada, Lebanon, Pakistan, Kuwait, Bahrain, Iran, Oman, Qatar na Emirati. Ndege iliyowabeba timu ya wataalamu hao pia ilijumuisha dawa na vifaa tiba, ikiwemo vifaa vya kujikinga kuwasaidia zaidi ya wahudumu wa afya 15,000 pamoja na vifaa vya kutosha vya maabara ambavyo vinaweza kuwapima karibu watu 100,000. WHO imeishukuru serikali ya Emirati kwa kutoa ndege hiyo ambayo imeiwezesha WHO kupeleka timu na vifaa tiba nchini Iran.